Ili eneo alikuwa linajengwa na mkandarasi kampuni ya CRCG kutoka China, na lilisimama hapa katikati kutokana na malalamiko ya mkandarasi kuhusiana na swala zima la bei itakayolipwa. Sasa kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais siku ya Jumanne kwamba hiki kipande kikamilike na kikamilike ndani ya bei iliyoko kwenye mkataba ambaye ni shilingi bilioni 21.39, mara baada ya yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais siku ya Jumanne, Jumatano tulikutana na kampuni ya wakandarasi na tukakubaliana kwenye kikao kwamba walete barua wakionyesha utayari wao wa kuendelea na kazi katika siku 7 kama alivyokuwa ameelekeza Mheshimiwa Rais. Walileta hiyo barua na sisi tukawajibu tukiwapa maelekezo rasmi kwamba ni nini wanatakiwa kufanya na kwamba watafanya chini ya usimamizi wa TANROADS kama alivyokuwa ameelekeza Mheshimiwa. Sasa leo ndio ilikuwa siku ya 7 na ya mwisho ya wao kukubali kuendelea na kazi au kuchukua hatua ya sisi kuterminate ule mkataba na kuambia TANROADS waanze mchakato wa kupata mkandarasi mwingine. Jana tulipata simu kutoka kwao kwamba wako tayari na wataendelea, na kama unavyoona Mheshimiwa Waziri ni kwamba sasa wanaendelea na kazi ya kukamilisha ujenzi wa kipande hiki cha barabara.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba wanaendelea kwa contract sum.
Pamoja nasi SAM ya bilioni 21.39 tunaye meneja wa mkoa wa TANROADS ambaye anamwakilisha TANROADS ambaye sasa ndio atasimamia kazi hii ya kukamilisha, na pia kiongozi wa timu ya mkandarasi naye yuko hapa.
Niambia tuna mwakilishi wa CEO wa wakala wa barabara wa taifa TANROADS yuko hapa. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kusisitiza ni kwamba maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais yametekelezwa. Ndani ya siku 7 Mheshimiwa Rais aliagiza aidha kuwe na termination ama mkandarasi arudi kazini. Sasa tunachokiona hapa, mkandarasi ameridhia kurudi kazini kwa gharama ya mradi ile ambayo ilikuwa kwenye mkataba. Hilo ni jambo la kwanza kubwa ambalo ndo tunapeana hapa taarifa. Lakini jambo la pili kubwa la kuzingatia ni kwamba mshauri elekezi sasa atakuwa ni TANROADS. Kwa hiyo NSSF sasa nyinyi mtakuwa mnafanya mawasiliano na TANROADS. Kwa hiyo TANROADS anachotakiwa sasa hivi atusaidie, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba anatengeneza program of work kusudi tuwe kwenye position ya kujua, pamoja na kwamba barabara inamaliziwa kujengwa kwa gharama ambazo ziko kwenye mkataba, na wote tunajua kwenye mkataba gharama ni bilioni 21.39. Hiyo ndo gharama ambayo itajenga hiki kipande cha kilomita 2. Kwa hiyo jambo la pili sasa ni hiyo program of work. Sasa kwa sababu tayari mshauri wetu kwa maelekezo ya serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Rais sasa ni TANROADS. TANROADS sasa watusaidie tujue nini kitafanyika lini na wakati gani na kwa gharama ipi. Sasa ninyi NSSF mtakuwa mnaendelea kwa sababu nyinyi ni financials na mtalipa, lakini kwa kupata ushauri kutoka kwa wakala wa barabara. Kwa hiyo nadhani jambo hili sasa tuwaombe wakala wa barabara na wao wachukue hatua haraka sana, kwa sababu hatuna muda tena wa kusubiri. Maamuzi yamekwisha kufanyika, kazi imekwisha kuanza, hatutaki tena kuingia kwenye mgogoro mwingine wowote. Tunachotakiwa sasa hivi ni kuhakikisha tunaikamilisha hii barabara. Na kama TANROADS sasa hili ni jukumu lenu, sasa kama mshauri elekezi, toka leo mkandarasi anapoanza kazi inatakiwa nyie sasa mchukue jukumu lenu la kuangalia, kwa sababu hapa sasa itabidi mfuatilie masuala ya viwango, lakini mfuatilie masuala yote yanayohusiana na mkataba na ukamilishaji wa hii barabara. Kwa hiyo kitu cha kushukuru hapa ni kwamba majadiliano yamekamilika, maamuzi yamefanywa na kazi inaendelea, na tunaamini kabisa kwamba barabara ikiisha, yale ambayo tulikuwa tunafikiria tunaweza tukanufaika nayo tutayapata. Na kubwa nyingine ni kuendelea kuraise hapo mapato, kwa sababu mapato sasa hivi ya daraja yameshatoka milioni 650 kwa mwezi mpaka milioni 950 kwa mwezi. Sasa kama tukimaliza kipande hiki cha barabara, naamini kabisa mapato yataongezeka zaidi. Na yakiongezeka, ina maana tutaweza kulipa gharama za huu mradi Na mfuko utakuwa na uwezo wa kuingia kwenye mradi mwingine wa kimkakati wa kiuwekezaji ambao utaendelea kuleta faida. Lakini wananchi wa Kigamboni wataondokana na hiyo adha ambayo wameipata muda mrefu sana, lakini tutasaidia kukuza uchumi kwa sababu muda uliokuwa unapotezwa hapa na watu wengi tu, wawekezaji na wananchi kwa ujumla, wafanyabiashara, utakuwa sasa umepungua. Kwa hiyo mimi niwaombe NSSF sasa hivi muhakikishe mnasimamia mradi wenu kupitia kwa mshauri mwelekezi. Msifanye kitu chochote bila kushauriwa na mshauri. Msilipe kitu chochote kama mshauri mwelekezi hajaidhinisha. Manake TANROADS sasa watusaidie kutuongoza na kutusimamia kwenye jambo hili. Kwa hiyo ninyi na TANROADS sasa hivi na wao watusaidie kuwa na mkandarasi kwa muda wote. Kwa hiyo mimi nilikuja kuangalia kama utekelezaji wa maagizo ya Rais yametekelezwa na kazi imeanza, na tumejipanga kuyasimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Naitwa Engineer Jamal Mruma, ndio manager wa mradi upande wa contractor. Contractor ni China Railway Construction Engineering Group, CRCEG. Tumerudi site effective kuanzia leo tarehe 17 Februari 2020 kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais aliloitoa tarehe 11 Februari 2020 wakati wa uzinduzi wa wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo tumerudi site kuitikia mwito wa Mheshimiwa Rais na tuko tayari kufanya kazi hadi iishe ikamilike 100%.
Na mnapanga kumaliza ndani ya muda gani?
Itategemea na kwa sababu kuna baadhi ya maamuzi lazima yafanywe na client wetu ambaye ni NSSF pamoja na consultant. Kwa hiyo tutakapokutana tutakaa tutajadili, alafu tutatengeneza program ya kazi. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kusema hilo.
Mlikuwa nje ya kazi kwa muda gani?
Nimekuwa nje ya kazi kwa zaidi ya mwaka mzima tangu Disemba 2018 mpaka sasa hivi.